Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi ya saa 9 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya maombi maalum kabisa ya ukombozi kwa ajili ya mwezi wa 5. Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5, na Bwana amesema na mimi kitu anachoenda kufanya mwezi huu wa 5, na amenipitisha katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 14. Bwana amesema hivi, nataka nisome. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Hiyo ndiyo kauli ya Mungu anaenda kuifanya mwezi huu wa 5. Anasema, tazama, nafanya agano mbele yako leo. Anasema huu mwezi wa 5 Bwana ataenda kutenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote. Alafu anasema ya kwamba wala katika taifa lolote. Alafu anasema na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana. Huu mwezi wa 5 wale watu wanaokuzunguka watauona mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Anasema kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Kuna jambo Bwana anaenda kuliachilia ndani ya mwezi huu wa 5. Ni mwezi wa kutendewa ishara na miujiza, na ni mwezi wa kutambulishwa kwa watu wanaokuzunguka ya kwamba Bwana ni Mungu wako, ya kwamba Mungu ni mtetezi wako, kwa maana kuna mambo makubwa anaenda kuyafanya. Akaniambia hivi kwa namna ambayo neno lake linaposema, mstari wa 11, liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hao ndio watu ambao anaenda kuondoa katikati yako. Sasa kwa picha ya rohoni, unapoongelea kwa habari ya ama Bwana anaposema anaenda kumtoa Mwamori, ni kitu kikubwa sana. Anaposema anaenda kumtoa Mkanaani, anapoenda kumtoa Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, ni kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho, kwa maana ya kwamba anaondoa vikwazo mbele yako, anaenda kuondoa uharibifu mbele yako, anaenda kuondoa miunganiko iliyokuchelewesha kwa muda mrefu mbele yako, anaenda kuondoa vipingamizi vya wewe kusonga mbele. Tunaangalia hawa watu walisimama kama vikwazo, walisimama kama vipingamizi. Kuna nyakati hawa watu ilibidi vita ipiganike sana katika safari ya wana wa Israeli. Ilibidi hawa watu vita ipigwe ili wana wa Israeli waweze kusonga mbele, waweze kuifikia ile nchi ya ahadi. Kulikuwa kuna nyakati ambazo ilibidi wapigane sana, lakini Bwana anaahidi ya kwamba kilichokuzuia usiende mbele, Bwana anaenda kukiondoa. Ndio kauli ya kwamba anaenda kumuondoa Mwamori, anaenda kumuondoa Mkanaani, anaenda kumuondoa Mhivi, anaenda kumuondoa Mhiti, Myebusi, anaenda kuwaondoa watu na mazingira na namna yoyote kilicholeta upingamizi mbele yako. Lakini hizo ni taarifa njema sana, lakini kuna namna tunaenda kupewa maelekezo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi wakati huu. Anasema hivi ule mstari wa 13, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Anaongelea kwa habari ya chochote kinachoweza zuia Mungu asilifanye jambo aliloliamuru kulifanya mwezi wa 5. Kama kuna mtego wowote, anasema hivi, jihadhari sana kusiwe na kipingamizi mbele.
Na maanake hizi baraka ni dhahiri Mungu anaenda kuziachilia. Huu mwezi wa tano ni mwezi ambao utaenda kuziona ishara, miujiza na ajabu ya Bwana. Anaenda kufanya agano mbele yetu leo na wakati huu wa kutenda miujiza ya namna isiyotendeka kabla. Hapo kwanza hujawahi kutana na miujiza ambayo Bwana anaenda kuitenda, lakini anasema ya kwamba jihadhari sana, ondoa kikwazo kiwacho chochote. Yeye anaenda kuwaondoa wanaoleta vikwazo mbele yako, anaenda kuondoa mazingira yanayoleta vikwazo mbele yako. Ndio amewataja kwamba kama ni Mhiti, kama ni Mhivi, kama ni Mperizi, kama Myebusi, vyote vinaenda kuondolewa, ni yeye anaenda kuondoa. Lakini na yeye anatuambia sisi tuondoe vikwazo vyetu ambavyo kupitia hivyo vinaweza zuia wazo lake lisitimie kwetu mwezi huu wa tano. Anasema hivi, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo tunatakiwa twende tukaondoe chochote kitakachoinua wivu wa Mungu mbele yetu, kwa kuwa yeye Bwana ni mwenye wivu, Mungu mwenye wivu. Jina lake anajitambulisha kwamba anasema jina lake mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Kwa ni lazima kiondolewe kitu ambacho kwa hicho kitaenda kuleta wivu wa Bwana, kuzuia Bwana asifanye kitu. Kwa hiyo tunaenda kukatakata maashera, tunaenda kuondoa viambaza, tunabomoa nguzo zao, tunaharibu na kukatakata maashera yao. Kama kuna miunganiko katika ulimwengu wa roho ya kimadhabahu, anaongelea kwa habari ya madhabahu, unakuta upo kwenye madhabahu, kwenye maisha yako kuna madhabahu zinaendelea kukutumikisha. Kuna madhabahu ambazo zinataja jina lako. Kuna mwingiliano wa kimadhabahu. Kwa usiku wa leo tunaenda kuondoa kwanza mwingiliano wa kimadhabahu. Tunaharibu madhabahu ambazo kupitia hizo zinaleta mwingiliano kati ya maisha yetu. Nataka twende mbele za Bwana, tukamsihi Roho wa Bwana, na twende tukaharibu madhabahu zilizonyanyuka, iwe ni madhabahu ya familia, iwe ni madhabahu ya ukoo, iwe ni kitu chochote ambacho kupitia hicho kuna ibada zinaendelea bila wewe kujielewa. Kuna namna ambapo unajua kabisa, wapo watu wanaojua kabisa kwamba zipo madhabahu za familia, lakini wapo wengine hawaelewi kabisa, hawajui kinachoendelea. Kutokujua haimaanishi ya kwamba hauhusiki na kinachoendelea, lakini inatakiwa usihusike kwa kukataa na kuharibu na kuangamiza kinachoendelea. Kwa hiyo usikae kimya eti kwa sababu ukidhani usipojua basi uko disconnected, kwamba haupo na muunganiko huo. Si kweli. Kama madhabahu zinakuhusisha katika familia, kuna uchawi wa familia, kuna maneno yanatamkwa na ndugu zako hata usiowajua kule vijijini, wanataja jina lako, halafu unajikuta una muunganiko kwa namna yoyote, unaenda kuharibu ule mpango wa Mungu ndani ya mwezi huu wa tano. Lakini tunaenda leo kushughulika na hizo madhabahu, tunaziondoa. Halafu baada ya hapo tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya mwezi wa tano, kwamba yale aliyoyasema yakatimie. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante maana Mungu aliye hai umesema nasi kwa habari ya mwezi wa tano. Umeongea kwa habari ya kutubariki, umeongea kwa habari ya kutenda miujiza ambayo haijawahi kutokea hapo kwanza. Umeongea kwa habari ya kwenda kuonyesha we mwenyewe, unaenda kutuonyeshea kati yetu, kwa wale watu wanaotuzunguka, kwa familia tunazozitokea, unaenda kuonyesha uweza wako wa nguvu zako na miujiza yako na ishara zako unazoenda kuzifanya mwezi huu wa tano. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unatenda miujiza isiyo ya kawaida, nasi tunapokea, tunajiweka wakfu kwenye lile wazo lako Bwana, kwenye zile baraka zako ulizoziamuru mwezi wa tano, tunajiambatanisha nazo, tunazikubali kwa jina la Yesu, tunajiambatanisha nazo kwa jina la Yesu, tunazikubali ndani yetu, Katika jina la Yesu. Lakini usiku wa saa 9 tunapofanya maombi ya ukombozi, tunajua mbele yetu vipo vikwazo, vipo tunavyovijua na tusivyovijua, lakini nguvu zako zina uwezo wa kuharibu viambaza, wa kung'oa kuta, wa kubomoa maashera, wa kuharibu kila kinachonyanyuka, kuleta wivu ndani yako, hata Mungu siweze kutenda miujiza, ishara na ajabu ulizozikusudia mwezi huu wa tano. Tunavikataa viambaza vyote, tunakataa maagano yote, tunakataa ibada za sanamu zote zinazoendelea kwenye familia zetu, zinazoendelea kwenye koo zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Zile ibada tunazikataa, yale maashera tunayaharibu, ile mipango tunakaa mbali nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakataa ibada zote tunazozijua na tusizozijua, tunakataa mienendo yote tunayojua na tusiyoijua inayoharibu mwenendo wa Mungu kutubariki mwezi huu wa tano. Kwa jina la Yesu tunakataa, tunaharibu, tunateketeza. Wakati we Mungu unawaondoa Myebusi, Mperizi, Mhivi, Mkanaani, unawaondoa mbele yetu, sisi tunakatakata maashera yote ya miungu migeni kwenye familia yetu, tunakatakata maashera yote ya miungu migeni katika koo zetu, tunakatakata maashera kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, enyi madhabahu za familia, enyi maashera, katika kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu. Tunajitenga na madhabahu zote, tunajitenga na uharibifu wote katika ulimwengu wa roho unaosimama na kuleta uharibifu ndani ya maisha yetu. Madhabahu zote tunazibomoa, tunaziharibu, tunaziangamiza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa kibali chako. Tunalibariki na kuliinua jina lako Yehova. Asante kwa maana hakuna kitakachosimama tena na kuleta uharibifu, utakaoleta wivu wako Mungu, utakaoleta wivu wako hata usitende uliyokusudia. Mwezi huu wa tano, tenda miujiza yako Bwana. Mwezi huu wa tano, fanya agano hilo Mungu aliye hai mbele yetu, kama ulivyosema utatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia hii yote, wala hakutakuwa na taifa lolote na wala watu wote ambao tunakaa kati yao wataenda kuona kazi yako Bwana, wataenda kuona agano lako Bwana na ushindi wako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu katika mwezi huu wa tano. Tumejitenga na madhabahu zote na ibada zote na mienendo yote inayoweza kuzuia we Mungu stende, tumejitenga nayo. Zile tabia zote, ratiba zote za nguvu za giza ambazo zimewekwa kwenye maisha yetu kukututenga na we Mungu wa kweli, tumezikataa kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa mwezi wa tano. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kutembea kwenye wazo lako la mwezi huu wa tano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tabia zote zinazozuia muujiza wako kupita tunajitenga nazo kwa jina la Yesu. Mawazo yote mabaya yanayozuia baraka zako mwezi wa tano, tunajitenga na mawazo hayo kwa jina la Yesu. Vinywa vyetu kama vitanena uharibifu, tunajitenga na uharibifu wao wote. Hakutakuwa na kinywa kitakachonena uharibifu utakaozuia baraka zako mwezi wa tano kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu. Chochote kitakachojiinua kuzuia baraka na kuzuia we Bwana usitende muujiza, tumeshajitenga nacho kwa jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kuanzia sasa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunajiweka wakfu ndani ya mwezi wa tano, tukatembee kwenye wazo lako hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kwa namna hiyo tumeshajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa tano. Wazo la Mungu liende likatimie. Bwana anaenda kutenda miujiza ya namna ambayo haijawahi tendeka hapo mwanzo, na miujiza itaenda kututambulisha na kuhakikishia miujiza ya Bwana mwezi wa tano inaenda kukutambulisha. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka kwa ajili ya kujiweka wakfu mwezi huu wa tano.
lakini kwa ajili pia ya kuharibu madhabahu zote zinazotafuta uharibifu kwa wewe Mungu kuzuia. Kama kuna madhabahu unaijua ya familia ama usioijua ama kwa chochote kile, sadaka yako hiyo itaenda kunena yaliyo mema. Basi utaishika sadaka yako na utaenda kuiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Utaniandikia inbox kwamba hii ni sadaka kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa 5 na kujitenga na madhabahu zote. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.